يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia siku ya leo kukutana siku ya Ijumaa katika utangulizi wetu huu wa khutba ya Ijumaa. Twayazungumza yale yale tutakaoyazungumza katika khutba ya Kiarabu. Hivi sasa ni kuyazungumza kwa Kiswahili, ili tukiingia katika kuyazungumza kwa lugha ya Kiarabu tufahamu kwamba ni yale yale ndiyo tuliyokuwa tukikumbushana. Na kama ada, kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni awaafikie kulipa madeni yao, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye kero Mwenyezi Mungu amuondolee kero lake. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, Suratun Nahli ni sura ambayo imeeleza zaidi neema za Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Hata baadhi ya wanazuoni Suratun Nahli wameiita Suratun Ni'am, ni sura ya neema, kwa sababu ukisoma Suratun Nahli utaona ni neema tu Mwenyezi Mungu yueleza, nimewaneemesha na hichi, nimewaneemesha na hichi, mpaka mwisho wa Suratu An-Nahli. Takriban Suratu An-Nahli neema zilizoko ndani si chini ya neema 100 ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha nazo mwanadamu, na zaweza kuwa zimezidi hizi neema, Zaweza kuwa ni zaidi ya neema 100. Katika neema hizi zote ambazo zimo katika Suratu Nahli, leo ndugu zangu nataka tuizungumze neema moja. Lakini neema hii tutaka tuzungumze adabu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea kuhusu hii neema. Neema yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Mwenyezi Mungu amejalia kwenu nyinyi katika haya majumba yenu, Mwenyezi Mungu amejalia sakan. Sakan ni mahali ambapo utapata utulivu ndani yake. Au kwa lugha ya karibu tutaka tuzungumze adabu za majumba. Haya majumba tunayoishi, majumba ambayo Qur'ani imezingatia ni neema miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu humpa mwanadamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuafikia umejenga, ni neema Mwenyezi Mungu amekupa, sema alhamdulillah, kwa sababu umepata mahali ambapo ukikimbia mchana mzima, kisha kuna mahali uenda kuingia, walaza ubavu, wapata utulivu. Ikiwa hujajenga lakini Mwenyezi Mungu amekujalia ni mahali umerenti, hiyo ndiyo nyumba yako. Kila mwezi Mwenyezi Mungu yukufungulia walipa, hiyo ndiyo nyumba yako. Mahali ambapo wakimbia jioni waingia walala mahali kama pale wapata utulivu, sema alhamdulillah. Ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Mwenyezi Mungu amejalia katika majumba yenu ndani yake kuna sehemu au kuna utulivu mwapata. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi ilivyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume akikimbia mchana mzima, ikifika usiku wakati wa kulala, Mtume akipanda kitandani alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ana nyumba yake. Pengine baadhi yetu hapa tumejenga, baadhi yetu hapa tumerenti, lakini hakuna anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii. Mtume Muhammad akienda kulala, kama hadithi ilivyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume hadithi yasema Mtume kana idha awa ila firashihi, Mtume akienda kitandani kulala alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la muwiya lahu. Mtume alikuwa akiomba dua akisema kila jinsi ya sifa njema zimthubutikie Mwenyezi Mungu ambaye amenipa riziki mchana mzima nimekula, amenipa maji nimekunwa katika huu mchana, kisha amenitosheleza, na mbali na kunitosheleza wa awana, amenipa mahali pa kushukia. Al-Imamu An-Nawawi katika kufasiri hii hadithi wakati akiitilia sherehe asema qauluhu wa awana fakam mimman la muwiya lahu wala mukfi. Al-Imamu An-Nawawi asema yuqalu ma'nahu fakam mimman la watana lahu wala sakana lahu, ni wangapi ambao hawana nyumba wala hawana mahali pa kutulia. Ni wangapi ikifika usiku kupata usingizi kwake ni ende kwenye mahali pana kivuli au mahali pana baraza, alale juu ya baraza, hajui pilo nini, hajui blanketi nini, wala hajui chochote. Yani yeye akifika ni pale mahali apanguse panguse alale. Ni wangapi? Leo Mwenyezi Mungu amekujalia, walillahi alhamdu, una mahali, una nyumba ambayo utasema hii ni nyumba yangu. Una kitanda, una mke wa kutandikia. Wewe wakimbia mchana mzima, ukifika katika kitanda kama kile ni kulala, sema alhamdulillah, kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika neema ambazo amezizingatia mwanadamu akiwa nazo ajue ni tajiri ni neema nne. Lau twaulizana hapa mmoja mmoja, utajiri nini? Tutasema utajiri kukimbia na magari, utajiri kuwa na majumba, utajiri kuwa na pesa, utajiri kuwa na mabiashara makubwa makubwa. Wengi tutasema hivyo. Lakini Mtume Muhammad alikuwa akizingatia utajiri vitu vinne. Mwenyezi Mungu akupa vitu vinne, wewe ni tajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema arba'un min as-saada. Katika riwaya nyingine arba'un min saadati al-mar'i. Mwenyezi Mungu akikupa vitu vinne, ashakupa furaha katika dunia, ashakupa utajiri. Kitu cha kwanza Mtume Muhammad yasema almar'atu salihah, upate mwanamke mwenye kuswilihi. Si mwanamke mzuri, a. Uzuri ni nisbi. Nisbi twamaanisha mimi naweza nikamuona mwanamke ni mzuri, wakati wewe wamuona si chochote si lolote. Na wewe waweza ukamuona mwanamke ni mzuri, mimi nikashangaa amefuata nini pale. Kwa hivyo uzuri ni nisbi. Mtume asema almar'atu salihah, mwanamke ambaye ameswilihi, mwanamke ameshika ibada, mwanamke mwenye kujua kulea watoto, mwanamke ana kadhaa wa kadhaa mambo ya kidini. Almar'atu salihah. Mwenyezi Mungu akupa mke mwema ndani ya nyumba, wewe tayari umekuwa tajiri. Jambo la pili Mtume asema albaitul wasi'. Mwenyezi Mungu akikupa nyumba kundufu. Nyumba kundufu maana yake una chumba chako, watoto wa kiume wana chumba chao, watoto wa kike wana chumba chao, pengine na kuna chumba cha wageni, pengine kuna sitting room, jiko liko kando, sijui vitu hivi vikikamilika kwenye nyumba yako, albaitul wasi', katika Uislamu wewe ni tajiri. Kitu cha tatu Mtume Muhammad akasema sallallahu alayhi wasallam, waljaru salih. Kitu cha tatu Mtume akasema waljaru as-salih. Mwenyezi Mungu akikupa jirani mwema, jirani ambaye hakusumbui, jirani ambaye hakubughudhi, jirani ambaye hakutatizi. Ukipata jirani mzuri leo umekuwa tajiri. Jambo la nne na la mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wal markabul hanij. Mwenyezi Mungu akikupa kipando, nyumba unayo, mke mzuri unaye, jirani unaye, na kipando unacho. Si lazima kipando kiwe ni gari. Zamani Mtume akizungumzia vipando akusudia farasi, akusudia punda, akusudia ngamia. Kwa leo kipando Mwenyezi Mungu amekupa baskili, amekupa pikipiki, amekupa gari, amekupa usafiri wote ambao leo Mwenyezi Mungu amekupa. Wewe ni tajiri, usafiri unao, nyumba unayo, mke mwema unaye, jirani ulionao pia wazuri. Wewe sema alhamdulillah, watafuta nini katika maisha? Ukiangalia riziki yako wapata, sema alhamdulillah. Kwa wengi hapa ndugu zangu matajiri katika sisi, wengi wetu matajiri. Si lazima utajiri, tumesema si lazima iwe ni ule tunaofikiria sisi wa mtu kumiliki majumba na magari na mapesa. La, hivi vitu vinne Mwenyezi Mungu akikupa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni tajiri. Na ndiyo Mtume Muhammad alayhi salam katika hadithi nyingine asema la adwa wala tiyara wa in kana shu'mu fi shay'in fa fi dari wal mar'a. Na hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume asema hakuna adwa, hakuna mambo ya kuambukizana. Ni masala marefu atakuya, sio maudhui yetu. Wala tiyara, hakuna mambo ya ukorofi. Lakini Mtume asema wa in kana shu'mu fi shay'in, ikiwa kitu hupata ukorofi, ikiwa kitu hupata ukorofi, Mtume asema fa fi dari wal mar'a, nyumba yako yaweza ikawa korofi na mkeo aweza akawa mkorofi. Nyumba kuwa korofi ni namna gani? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani wakati akiitia sherehe hii hadithi katika Fathul Bari asema shu'mu dari dhiquha, nyumba kuwa korofi ni nyumba iwe ndogo. Nyumba yako ikiwa ni ndogo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu huwapa mitihani baadhi ya watu, chumba hicho hicho ndio sitting room, chumba hicho hicho ndio bedroom, hapo hapo ndio kitchen.
Hii Mtume Muhammad amezingatia kuwa nyumba hii ina ukorofi kwa sababu sio nyumba pana. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu kiko mahali pake, ndugu yangu mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, haya majumba ambayo twazungumza twasema ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Majumba haya na adabu zake, yana ahkami zake, na ni wachache wanaozijua hizo adabi na ahkam, na ni nyingi, lakini tutaangalia baadhi ya zile ambazo tumeweza kuzikusanya. Adabu ya kwanza katika adabu ya majumba, iwe ni nyumba yako umejenga, iwe ni nyumba umerenti, maadamu ni mahali wapaita kwangu, pale mahali pana adabu hizi ambazo twazungumza. Miongoni mwa adabu hizo ni kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia, dhikrullahi inda dukhul, ile wakati waingia katika nyumba. Miongoni mwa sunna ya Mtume, mtu kuingia nyumbani kwake hutanguliza mguu wa kulia, na mtu kutoka nyumbani kwake hutanguliza mguu wa kushoto. Hii ndio katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Na wakati mtu yuwaingia nyumbani kwake na ametanguliza mguu wa kulia, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha mtu yule amtaje Mwenyezi Mungu, aseme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Yani wakati waingia, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimeingia, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimetoka. Katika hadithi nyingine Mtume asema uanze useme Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji, na kuomba ya Rabbi khairi ya kuingia na nakuomba khairi ya kutoka. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Usiingie tu nyumbani, kwa sababu unaposoma hizi dua, katika hadithi nyingine Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema idha dakhala ar-rajulu baitahu, mtu akiingia nyumbani kwake akisema haya maneno bismillah allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Wakati waingia ndani ya nyumba umeyasema haya maneno. Katika majumba kuna mashetani, na nyumba kuwa na shetani hili ni kila nyumba, kudhuru na kutodhuru mambo mbali, lakini katika kila nyumba kwa hadithi za Mtume, ima kwenye sakafu au chooni, hizi ni sehemu mashetani huketi. Ukiingia katika nyumba umesoma hii dua, Bwana Mtume Muhammad yasema yule shetani kiongozi ambaye yuko pale nyumbani huambia wale wenzake wadogo wadogo, ikisema haya maneno huambia wenzake la mabita lakum, leo hakuna mahali pa kulala. Jamaa kashaingia akasoma dua huyo, hakuna mahali pa kulala hapa. Umeoga, umewekewa chakula, chakula wakati wala ukisema bismillah, shetani huambia jamaa mumekosa vitu viwili, la mabita lakum wala asha, leo hapa hakuna mahali pa kulala wala hakuna chakula hapa, kwa sababu jamaa amepiga bismillah. Mtume asema ukiingia kwenye nyumba kavukavu zile zetu zile, waingia nyumbani kibabebabe, umeingia kwa sababu ni nyumba yako. Ukisha kuingia tu shetani ajua hakupiga bismillah. Chakula kikiwekwa ukianza kuweka mdomoni hakuna bismillah, shetani huambia wenzake njooni, adraktumul mabita wal asha, leo tumepata mahali pa kulala na tumepata chakula. Hushirikiana na wewe katika malazi, wakashirikiana na wewe katika kile chakula unachokula. Kwa ndugu zangu, jambo la kwanza ni dhikrullah inda dukhul, adabu ya nyumba. Nyumbani kwako ukiingia, adabu ya kwanza muombe Mwenyezi Mungu, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimeingia, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimetoka. Hii ndio adabu ya kwanza ndugu zangu. Adabu ya pili katika adabu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad ni ighlaqu abwabil manzili inda almasa, na hii ndio katika mambo yaliyokosekana. Wakati jua la zama, wakati jua la tua, adabu aliyotufundisha Mtume, majumba hufungwa milango, ikafungwa madirisha.
Watoto ambao hawajabalighi hutiwa ndani baada ya jisaji moja. Ikiwa wataka kutoka huachiliwa wakatoka, na ikiwa kuna dharura mlango kufunguliwa hufunguliwa. Wakati jua lazama, ndugu zangu, Mtume katika mafundisho yake, watoto ambao ni tahta albulughi, hawajabalighi, watoto wale hutiwa ndani ya majumba, milango madirisha hufungwa. Baada ya jisaji moja, watoto wataka kutolewa nje wacheze hutolewa, milango watakufunguliwa hufunguliwa. Kwa nini? Sikiza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad yasema idha kana junhul layl, na katika riwaya nyingine Mtume yasema idha amsaitum, mkiingiliwa na jioni, fa aghliqul abwaba, fungeni milango. Na wanazuoni wasema si milango ya nje tu, mpaka milango ya ndani, kila mlango ufungwe. Fa aghliqul abwaba wakuffu sibyanakum, wazuieni watoto wasitoke nje. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume asema fa inna shayatina tantashiru hina idhin, kwa sababu pale jua linapozama mashetani ndiyo hutawanyika. Na sisi sote twajua shaitani kumdhuru mtoto na kumdhuru mwanamke ni kazi ndogo. Kumdhuru mwanamume ghaliban ni mwanamume ambaye hana dua, ni mwanamume ambaye mwili wake ameuacha rebe. Lakini ghaliban shaitani ni mwepesi kuwadhuru watoto na kumdhuru mwanamke. Na ndiyo leo ukisikiza kesi nyingi wanaosumbuliwa sumbuliwa ghaliban ima ni mwanamke au ni mtoto. Katika sisi wanaume wako, lakini ni kesi ambazo kwamba si nyingi ukilinganisha na wanawake na watoto. Sasa ndugu zangu, leo ukiangalia matatizo tunayoyapata, mara ukaona watoto wetu wasumbuliwa na vitu visivyoeleweka, mara ukamuona mtoto yuko kadhaa yuko kadhaa, ni kwa sababu kile kipindi ambacho mashetani ndiyo hutawanyika wakatapakaa, milango hatufungi, madirisha hatufungi, na pengine mtoto tahta albulughi ameachwa nje iwacheza. Si makosa, lakini Mtume asema baada ya gisaji moja. Katika hii hadithi Mtume asema baada ya gisaji moja, wataka kuacha milango wazi wacha, wataka kufungua madirisha fungua, wataka mtoto aende nje akacheza na wenzake muache acheze, kwa sababu kile kipindi cha mashetani kutawanyika kimekwisha. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni katika adabu za majumba ambazo wanazuoni wamezitaja. Mojawapo ni hii ambayo kwa hakika wengi wetu tumeiacha. Miongoni mwa adabu za majumba alizozitaja Bwana Mtume Muhammad, walizozitaja ulama kupitia kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad ni atasawuku inda dukhuli albayt, kupiga mswaki. Sisi tunajua mswaki ni kupiga asubuhi na wakati wa kulala, lakini kwa Mtume Muhammad mswaki alikuwa akitembea nao mfukoni, wakati wa swala akipiga mswaki, kila akitaka kumaliza kuswala apige mswaki. Na katika riwaya nyingine hata akitaka kutawadhi pia hupiga mswaki kwanza. Akiingia nyumbani Mtume akitaka kuingia tu kwanza Mtume hupiga mswaki. Mama Aisha yuulizwa radhiallahu ta'ala anha, bima kana yabda'u Rasulullah inda dukhulihi albayta, Mtume akiingia nyumbani jambo la kwanza huanza na nini? Akasema bisiwaki. Kwanza Mtume akiingia nyumbani hutoa mswaki. Si lazima upige mswaki. Tukisema mswaki si lazima uchukue upige nusu saa nzima apige mswaki. Hata katika swala si lazima tukiambiwa sunna katika swala upige mswaki, imamu amefunga swala yeye bado la, ule mswaki huchukuliwa kama ni wa kijiti, na ni sunna uanze upande wa kulia, wauchukua wautie upande wa kulia, waupeleka upande wa kushoto, ushamaliza kupiga mswaki utia mfukoni. Hujaambiwa mswaki huu upige uyavute makohozi utoe. Sunna ya Mtume ule mswaki waushika wautia mdomoni, waanza upande wa kulia mara moja tu, wauleta na upande wa kushoto mara moja tu, kisha baadaye wautoa wautia mfukoni. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad akiingia nyumbani kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu, ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani kwanza hupiga mswaki kabla ya jambo lolote. Katika adabu za majumba, ikhwata alislami wal iman, ni assalam, kupiga salamu. Salamu ndugu zangu si asubuhi peke yake. Mkiamka mwambia mama watoto salamu alaikum, au yeye akwambia wewe salamu alaikum. Salamu ni kila ukiingia nyumbani, umetoka kazini umeingia, salamu alaikum wa rahmatullah. Adhana ya magharibi umekuja msikitini umeswali, ukirudi nyumbani assalamu alaikum wa rahmatullah. Umeangalia ni habari, umekunwa ni chai, isha imeadhiniwa, umekuja msikitini umeswali, umerudi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani wewe kila ukiingia nyumbani, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad katika adabu za majumba, kila ukiingia ni upige salamu. Na ndivyo Qur'ani yavyotufundisha. Qur'ani yatufundisha kila ukiingia nyumbani piga salamu. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan mubarakatan tayyibatan. Mwenyezi Mungu asema mkiingia kwenye majumba salimianeni nyinyi kwenye, fasallimu ala anfusikum. Katika sherehe za wanazuoni kwenye tafsiri wasema yusallimu ba'dhukum ala ba'dhin, mume amsalimie mke, mke amsalimie mume. Zamani ukiingia kwenye nyumba yako. Na ndiyo Mtume Muhammad yomfundisha Anas, amwambia ya bunayya idha dakhalta baitaka, ukiingia nyumbani kwako, fasallim ala ahlika, wasalimie familia yako, msalimie mke wako, wasalimie watoto. Faida yake nini? Mtume asema yakun laka baraka, Mwenyezi Mungu hukutilia baraka pale nyumbani. Kiingia ukisalimia, kuna baraka fulani Mwenyezi Mungu yakutilia ndani ya nyumba. Baraka zile wazipata kwa nini? Wazipata kwa sababu wewe umeingia ndani ya nyumba ukaiambia familia yako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hata nyumba isiyokuwa na watu, familia yote imesafiri, ni peke yako, au wewe ni bachelor hujaoa lakini waishi kwako, bado mafundisho ya Uislamu ni kuwa ukiingia katika nyumba ambayo haina watu pia sema asalamu alaikum, kwa sababu tumetangulia kusema ndani ya nyumba huwa wako viumbe wanaoishi mbali na wewe. Waambie asalamu alaikum wa rahmatullah, na wao watakujibu, uwasikie usiwasikie. Hii ndugu zangu ni moja katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika adabu za majumba. Mtu akiingia nyumbani kwanza ni asalimie mtu kama yule. Miongoni mwa adabu za majumba alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-istidhan, kubisha, hata kama nyumba ni yako. Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubisha. Mtu haingii nyumbani kwake kama kwamba yuenda kufumania, Mtume hataki. Na ndiyo Mtume ada yake akitoka katika vita, Mtume amekwenda katika vita, hadithi yasema idha atala alghaiba, Mtume amekwenda safari ya vita, ameketi muda mrefu. Akirudi Mtume kama ni usiku yuingia Madina, huwa akataza maswahaba kuingia usiku. Mtume alikuwa huingia mjini wakati wa dhuha, saa 4, saa 5 5, saa 3 kubaila dhuhuri, hapo ndio Mtume huingia kwenye nyumba. Mtume asema mtu asiingie nyumbani kwake kama kwamba labda yule mke humwamini, wakimbilia kwenda kumfumania. Je, huu muda ambao mimi nilikuwa siko alikuwa yuwafanya nini? Na ni maradhi maskini huwapata baadhi ya watu. Ukamwona mtu nyumbani kwake anakwenda dirishani, yuwachungulia dirishani nyumbani kwake, yani yuwachungulia yuko na nani huyu, katika sehemu za maradhi. Au mtu yuenda nyumbani na kuna mtu jirani, niangalilie leo kumeingia watu wangapi hapa, alafu na kila aliyeingia ameingia saa ngapi, na kila aliyeingia wanaume ni wangapi, wanawake ni wangapi. Ikiwa mtu anatashwishi kuwa mkewe si mtulivu, muache. Lakini katika Uislamu hakuna at-tahwin, wampeleleza kama kuwa labda wataka kumshika, wataka kumfumania. Katika Uislamu hakuna. Na ndiyo Mtume Muhammad alikuwa akiambia maswahaba wakitoka vitani, alikuwa akiwaambia kaeni, subirini mpaka huko jamaa wajue kuwa tuko karibu kuingia. Yule mwanamke ambaye hajajitengeza, nywele zake zimemkaa vibaya, Ajitengeze, ajisafishe, yule ambaye hajachana achane, yule ambaye ni mchafu aoge, kwa sababu mumewe yuko karibu, aje ampokee. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-istidhan, kubisha. Zamani ndugu zangu, kubisha katika majumba, na hii ni nafsi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mkiingia kwenye majumba kwanza bisheni. Zamani kubisha katika majumba na sasa ni tofauti, lakini muhimu ni kubisha. Zamani kubisha, mtu akija mlangoni si kama leo. Leo mtu hugonga, au kama nyumba kuna kengele mtu hupresi ile kengele ili mtu afahamu kuwa kuna mtu mlangoni. Zamani hakuna hizo kengele na milango. Zamani majumba ilikuwa hana milango kama sisi. Zamani nyumba hapa nje ni curtain peke yake, curtain. Kwa hivyo leo wewe umefika, umefungua curtain umeingia ndani. Zile curtain ambayo sisi huziweka kwenye milango ya kuingia rumuni, pengine baadhi ya nyumba rumuni hakuna milango, ikawa mtu tumeweka curtain, lakini nje umeweka milango. Zamani hizo curtain ziko kwenye milango ya nje. Sasa angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani mtu akija kubisha alikuwa akisema assalamu alaikum aadkhul, amani iwe juu yenu, je niingie? Aliyoko ndani ana uwezo wa kumwambia ingia, ana uwezo wa kutomwambia usiingie. Na zamani ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, anapokuja mtu hakusema assalamu alaikum aadkhul. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni nyumbani kwake hamruhusu kuingia mpaka aseme assalamu alaikum aadkhul. Na ndiyo bwana mmoja amekuja nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad akaingia bila ya kubisha. Alipoingia Mtume alimtoa. Mtume alimtoa, si Mtume alimwambia wataka nini, alimtoa akamwambia toka ubishe. Yule bwana akatoka akasema assalamu alaikum aadkhul, Mtume akamwambia ingia. Mwingine alikuja katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alipofika asema adkhul, niingie. Mtume kuna mtumishi wake, akamwambia yule mtumishi, na alimwambia kwa sauti kubwa, akamwambia nenda ukamfundishe huyo, hajui kubisha. Mwambie kubisha katika Uislamu ni mtu aseme assalamu alaikum aadkhulu, je niingie. Mtumishi hajatoka, yule bwana akasikia yale maneno, yeye mwenyewe akarekebisha akasema assalamu alaikum aadkhulu, niingie. Mtume akamwambia ingia. Huu ndugu zangu ndio Uislamu. Al-istidhan, mtu hubisha. Na mtu kubisha ndugu zangu hasimami katikati ya mlango. Kuna baadhi yetu adabu zetu ni kidogo fil haqiqa, wala sizungumzi kwamba natukana, lakini baadhi yetu kidogo nidhamu ni wewe wagonga mlango, tujalie ni haya maisha yetu ya leo, wagonga mlango usimama katikati, yani mlango ukifunguliwa macho yako ndani, wakati si halali kwako, hujaruhusiwa. Katika Uislamu mtu akibisha, ima ni asimame upande wa kuliani au asimame upande wa kushotoni kwenye ukuta, kwa namna ambayo lao mwenyewe atafungua, wewe waangalia kando, hauangalii ndani ya nyumba, lakini umesimama katikati ya mlango wabisha, yani mlango wafunguliwa, wewe ushaona mpaka jikoni, ushaona mpaka chooni, ushaona mpaka kochi liko rangi gani, ni sampuli gani. Si Uislamu ndugu zangu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, yeyote ambaye ataangalia nyumba ya mwenzake ndani bila ya ruhusa ya mwenyewe, yule mwenyewe akachukua jiwe akamrusha akamtoboa jicho, Mtume asema huyu aliyetoboa hana madhambi kwa Mwenyezi Mungu wala halipi dia. Hana madhambi na halipi dia, kwa sababu umeangalia nyumba ya mtu bila ya ruhusa. Bisha, simama kando. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikitokea mtu amebisha hakuruhusiwa kuingia, wenyewe wamenyamaza, rudi. Katika hadithi ya Abu Muslim, hadithi ya Musa al-Ash'ari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-istidhanu thalathun, kubisha mara tatu.
Ikiwa umebisha mara tatu, wenyewe kimya. Umebisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wenyewe kimya, rudi, njoo wakati mwingine. Tafsiri yake hawakutaki wakati ule. Usibishe kama kwamba watakuvunja milango ya watu. Usibishe milangoni ukiona hawafungui ukaenda madirishani. Oi, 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 fungua bwana, nabisha mwaka mzima. Sasa mara tatu mwenyewe hataki, si uende. Ni hadithi za Bwana Mtume ndugu zangu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hiyo ndilo ambalo kwamba naona mimi katika hizi simu. Mtu umempigia simu mara moja hakupokea, wajua pengine ana udhuru gani, subiri, baada ya muda piga tena, dakika 10, dakika 5, piga tena. Pengine wakati ule ulipopiga mwenyewe alikuwa yuko chooni, labda simu. Lakini kuna ile hali ambayo mpaka washangaa, ni kama kwamba mtu yuwakudai. Yaani mtu yuwapiga, ile imekatika yuwapiga tena, imekatika yuwapiga, mpaka wajiuliza ni nidhamu gani hii? Kama pengine ataka kuomba, wewe fikiria simu zote, labda pengine ni yeye ataka kuomba wewe. Si adabu ndugu zangu watukufu wa Islam. Na namna hiyo hiyo si adabu, umebisha kwa mtu mwenyewe hakukufungulia, watu wamenyamaza. Si adabu upige upige upige, kuanzia umegongana kidole ukaona haitoshi, pengine umevaa pete kubwa kama hii, ukagongana pete ukaona haitoshi, ukachukua jiwe. Baada ya jiwe ukaona haitoshi, ukaenda wapi? Dirishani. Wajua dirisha lake nini? Hasa ikawa alipiga ile dirisha, oi, fungua fungua fungua. Wallahi ndugu zangu, si Uislamu wala si mafundisho ya Qur'an katika Sura An-Nur, wala si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi zake. Katika mafundisho ya Mtume kwenye kubisha, lau aliyoko ndani yuwauliza ni nani, man anta. Katika mafundisho taja lile jina ambalo watu wakujua nalo mtaani. Umebisha kwa siku hizi hakuna salamu alaikum adkhul. Kwa siku hizi ni ugonge, au kama nyumba ina kengele upige kengele. Mwenyewe ndani akauliza nani. Katika mambo ambayo Mtume hayapendi ni kusema mimi, mimi ni nani. Lile jina ambalo watu wakujua nalo mtaani liseme hilo. Mimi ni Ustadh Muhammad, watu wakujua kwa jina hilo. Mimi ni Bakari wa Saidi, watu wakujua kwa jina hilo. Ikiwa una kunia, una nickname, jina ambalo kwamba lajulikana pale mtaani, sema kwa lile jina, mimi ni chairman, ndilo jina ambalo lajulikana nalo. Na ndipo alipokuja katika masahaba Jabir ibn Abdullah al-Ansari, alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaikum, aadkhulu, niingie? Mtume akamuuliza man anta, na Mtume yuko ndani, man anta nani? Jabir akasema ana. Mtume yuko ndani akasema ana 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 ana, mimi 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 mimi. Jabir asema kaannahu karihaha, ni kama kwamba Mtume alichukia mimi kusema mimi, kusema ana. Na ndio ulama wakasema ukiulizwa nani, taja lile jina lako ambalo aliyoko ndani atakutambua nalo, jina ambalo kwamba latumika, ikiwa ni jina lako la kuzaliwa, ikiwa ni sifa, ikiwa ni kunia, ni nickname umepewa, ikiwa ni lakab, lile jina ambalo pale mtaani wajulikanalo ni babake fulani, lakabu hiyo. Kwa sababu pale mtaani watu wote wakuita babake fulani, babake Ali, babake Saidi, lile jina ambalo wajulikana, sema hilo jina. Ama mtu kusema mimi, hiyo ni katika jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikataza katika hadithi hii ya Jabir aliposema kaannahu karihaha, kama kwamba Mtume Muhammad hili jambo limemchukiza. Miongoni mwa adabu za kuingia nyumbani, ndugu zangu, na miongoni mwa kubisha kwa hadithi ya Mtume, hata watoto kuingia katika nyumba au kuingia katika rumu za wazazi wao katika Uislamu hubisha, haswa nyakati tatu kwa nasi ya Qur'ani: min qabli salati al-fajri Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Yule yule mtoto uliyemzaa ambaye hajabalighi, mfundishe haswa hizi nyakati tatu. Akitaka kuingia chumba chako wewe na mamake, mfundishe abishe. Na ni aya imo katika Suratun Nur, min qabli salati al-fajri, kabla ya swala ya alfajiri, kipindi cha saa 10, saa 10, kwa sababu kila mtu yajua alala na mkewe, ajua nyumbani yuko namna gani, alala vipi. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, wakati wa joto kali saa 8 8. Kwa ulimwengu wa Arabuni, sehemu ambayo jua likiwaka limewaka, watu walikuwa wakifanya kazi asubuhi, watu hufanya kazi mpaka dhuhuri wakalima. Ikifika ule mchana jua limewaka, mtu huingia nyumbani, amekula, amejimwagia maji, amevaa kama ni nguo nyepesi tu kwa sababu ya joto, amepumzika. Hasa wakati ule mtoto hafai kuingia tu katika nyumba. Wa min ba'di salati al-isha, mtu amemaliza kuswali isha ni saa 3, ameingia chumbani. Hakuna ambaye huingia chumbani baada ya isha bado amevaa makanzu, amevaa mahagala, amevaa makofia, amevaa misari. Mtu hubadilisha nguo akavaa nguo za chumbani kwake na mke wake. Sasa Mwenyezi Mungu asema kipindi hichi mpaka watoto wenu ambao hawajabalighi wafundisheni, wakitaka kuingia wabishe. Na ndio bwana mmoja anakuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi ndiye ninayemlea mamangu mimi tu, baba amekufa na mama naishi naye katika nyumba, nimempa chumba chake. Je, hata mimi nikitaka kuingia chumbani kwa mamangu na mimi ndiye ninayemtumikia kila kitu, ni mpaka nibishe? Mtume akamwambia, utafurahi uingie muone mamako ankauchi hivi hivi? Utafurahishwa uingie nyumbani kwa mamako umkute mamako ankauchi? Akamwambia, la, siwezi. Mtume akamwambia, basi bisha. Wabisha na hajakaa vizuri, atakaa vizuri. Umebisha nguo aliyovaa ilikuwa si nguo, ingawaje wewe ni mtoto wake, ya kwamba umuone, atabadilisha, atakuruhusu, utaingia. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume. Miongoni, ndugu zangu, kumalizia, miongoni mwa adabu za majumba ni watu watawadhi majumbani wakija kuswali. Man tatahhara fi baitihi thumma ata almasjid. Mtume asema atakayetawadhi nyumbani kisha akaja msikitini, kila hatua akichukua, huu mguu wa kulia ukiinua dhambi limeondoshwa, wa kushoto ukiinua daraja umeondoshwa. Kwa hivyo kila ukiinua mguu dhambi limeondoshwa, ukiinua mguu daraja umeongezewa, umetawadhi nyumbani. Hii misikiti ndugu zangu, kuwekwa na mifereji, kuwekwa na vyoo, hakikatan zimewekwa kwa watu wanaopita njia. Ziliwekwa kwa watu ambao ni wapita njia. Mtu ametoka safari huko, amefika hapa ni wakati wa swala, hawezi kuenda, ameweka gari yake, mifereji, vyoo vimewekwa kwa ajili yake, aingie ajisaidie, atawadhi, aswali. Sisi tunaoishi karibu karibu na misikiti, sunna ya Uislamu, ukitoka nyumbani tawadhi nyumbani, tawadhi nyumbani uje uswali. Tunaofanya sisi ni kinyume, bali kwa bahati mbaya, na sisemi kwamba ni hapa kwetu tu, ni karibu misikiti yote, bali kwa bahati mbaya hata anayeishi nyumba hii ambaye dirisha lake na la msikiti zimeelekeana, akija msikitini akiona kuna matatizo ya maji, wa kwanza atakayeteta ni yeye. Hakuna usimamizi bana. Watu wampewa majukumu, hawaangalii majukumu yao. Nyumba si ni suka tawadhi kwako. Ikiwa msikiti uwashinda, si watupe sisi. Sisi tu kwamba tuja kusoma misikiti bwana. Hebu watupe tuangalie kama kutakuwa na dhiki ya maji. Nani anakuambia mwanadamu ni mkamilifu? Nani anakuambia? Kila mwanadamu ana mapungufu. Hata wewe unayesema watu kwamba wameshindwa na uongozi, leo utapewa. Ikiwa umefaulu kurekebisha upande wa maji, utaona tatizo upande mwingine, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Kwa hivyo katika mafundisho ya Bwana Mtume, ndugu zangu, hii mifereji, na narejelea hii mifereji hii iliyowekwa misikitini na hivi vyoo vilivyowekwa misikitini, asli yake si sisi ambao tuishi jirani na misikiti, asli yake ni wasafiri au watu waliotoka mbali, ndio asili yake.
Wewe ambaye ni jirani ya msikiti, Mtume asema utawadhe nyumbani kwako, ujisaidie nyumbani kwako, uje msikitini ukiswali. Wakati watembea, hatua moja umeondoshewa dhambi, hatua moja umeongezewa thawabu. Miongoni mwa adabu za majumba ni swala za sunna, kusoma Qur'ani ndani ya nyumba. Jaribu ndugu yangu Muislamu, nyumbani kwako, hata kama kila siku una uradi wa kuswali angalau rak'atain ndani ya nyumba yako, ili nyumba yako isifanane na kaburi, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Haya yote tunayoyazungumza na hadithi, tukimbilia nayo kwa sababu ya dhiki ya wakati. Swali, Mtume alikuwa akiswali nyumbani kwake adhuhuri, Mtume alikuwa akiswali nyumbani kwake kabla rakaa mbili, kisha akija msikitini akiswali tena kabla rakaa mbili, kisha ndo akiswali adhuhuri. Kisha Mtume baada ya dhuhuri huswali rakaa tena mbili baadhi ya msikitini, kisha akarudi nyumbani akaswali tena baadhi ya rakaa mbili. Namna hiyo hiyo Qur'an. Ndugu zangu, sisi wengi wetu walalamika majumba yetu yameingiwa na mapepo, yameingiwa ni kwa sababu hatusomi Suratul Baqara. Suratul Baqara miongoni mwa khaswaisi zake, zoea nyumbani kuisoma. Ikiwa hujui kuisoma, tafuta hizi CD, tafuta kama utadownload Suratul Baqara uweke kwenye flash, weka nyumbani kila siku Suratul Baqara isome nyumbani kwako, si muda mrefu. Ikiwa msomaji atasoma polepole masaa matatu, ikiwa msomaji ni wale wa kwenda mbio mbio ni masaa mawili takriban na nusu, ni masaa mawili na dakika 40. Weka uradhi nyumbani kwako kila siku Suratul Baqara isomwe ndani ya nyumba. Suratul Baqara miongoni mwa faida zake hufukuza uchawi. Suratul Baqara miongoni mwa faida zake katika majumba hufukuza mashetani. Waweza kuisoma, isome mwenyewe kila siku. Huwezi, basi njia zimekuwa sahali. Nyumbani kwako kila siku hakikisha Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho imesomwa. Miongoni mwa adabu za majumba, ndugu zangu, mbwa. Mbwa. Na hili ni katika jambo ambalo lasikitisha. Taketi utaona barabarani kijana wa Kiislamu, pengine kijana wa Kishihiri, ameshika mbwa, yuatembea naye mbwa, aende naye kama ni Bahari Klabu, aogelea na mbwa wake, mbwa mrambaramba humu, kisha amshike arudi nyumbani. Yani aona ni show, ni kitu kikubwa. Wakati sisi tuliosoma hadithi za Bwana Mtume twamuona mshamba, yeye aona ni kitu kikubwa, tuonyesha ni ile show off ile tuone kwamba yeye. Wakati sisi ambao tunasoma hadithi za Mtume twamuona mshamba, tu ile mshamba daraja ya mwisho. Uislamu umeruhusu mtu kuona mbwa kwa sababu tatu. Mbwa unayewindia, mbwa unayewindia umeruhusiwa kuwa naye. Mbwa anayekulindia mazao yako, wewe una shamba lako na wale matumbiri huja wakakusumbua, ukaweka mbwa kwa sababu ya kuwafukuza wale matumbiri, umeruhusiwa. Mbwa kwa ajili ya kukuchungia mifugo yako umeruhusiwa. Yasiyokuwa haya matatu, ndugu zangu, yasiyokuwa haya matatu, una mbwa ni fashion tu, watu waone kwamba na wewe pia una mbwa. Mtume asema katika amali zako mzuri, katika thawabu zako, kila siku wapunguziwa qirat, kila siku. Qirat nini? Qirat ni thawabu mfano wa jabal la Uhudi. Yani kila siku wapunguziwa thawabu kiasi cha jabal la Uhudi, ikiwa unazo, ikiwa hizo thawabu mfano jabal la Uhudi unazo. Ndugu zangu Waislamu, hakuna dharura ya kuwa na mambwa ndani ya majumba kwa sababu tu ya kutuonyesha. Hakuna dharura kwenye nyumba umeandika mbwa kali wakati hakuna hiyo mbwa kali, wakati nyumbani kwako hakuna cha kuibiwa. Lakini ndugu zangu, ni maradhi yameingia katika adabu za majumba. Hakufai katika nyumba kuwa na mbwa ila moja kati ya sababu tatu. Na ndio hapa tutasema hata wale watu wanaoishi kwenye majumba ya nyali walioweka mbwa kuwalindia majumba yao wako sawa, hata kama ni Waislamu, kwa sababu wale mambwa wamewekwa kwa ajili ya kulinda.
Ama wewe umeweka mbwa tu kutembea naye kuzunguka huku, ukitutishia tukienda baharini, mara atupigia kelele, atubwekea, hana kazi yoyote. Kila siku katika thawabu zako wapunguzi wa qirat, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, zimebakia nyingine lakini tulizozungumza zatosha, kwa sababu na wakati nao si wetu, na wakati wa Ijumaa ni wakati muhaddad. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.